Kigelegele. Mambo mazuri?
Yala yala. Mambo mazuri.
Mbona kama umechoka sana mwana?
Si unajua tena Rwanda.
Rwanda mambo ni moto.
Rwanda burudani.
Zile toto zimekutana nazo zile.
Burudani nje ndani. Kwanza mwanzo labda nikwambie mwanzo wakati nimeingia. Sasa nikawa nazitafuta zile nilizokuwa naziona kwenye video.
Kwenye TV, kwenye simu, mtandaoni.
Kwenye simu, kwenye matelefoni, you know what I'm saying, man? Just search where is the Piscalis? Sasa nikawa nalinganisha na wao kwetu, naona mbona bado sisi tuna nafasi. Kumbe baba kuna machimbo.
Kuna machimbo?
Basi wewe naye uwe nalo hili.
Uko hujaongea vizuri na watu. Ulikuwa hujaongea vizuri na mimi ninalo.
Sasa uwe nalo hili. Burudani nje ndani.
Ndani nje ndani.
Unaambiwa jana hiyo baada ya ushindi mle mle uwanjani kwanza. Photo, photo, kigelegele kile photo, yes.
Kigelegele kikaanza kulia.
Oya, tumefurahi, tumeburudika, tumepata raha. Yaani natamani kama tutenge kama ka wiki kwa wiki hivi tu tunatembeleana.
Tena.
Tunatembeleana wanayanga wa Tanzania na wanayanga wa Kigali.
Wakiga.
Wiki hii wanaenda wavulana.
Sana wapi?
Wiki hii wanaenda wavulana Rwanda. Wiki inayokuja wanakuja wasichana Tanzania mpaka raha.
Basi wiki nyingine wanatoka wasichana Tanzania wanakuja Rwanda.
Sema kuna watu wameumia.
Au wanaume watoke Rwanda waje Tanzania.
Of course wanini?
Wanaume watoke Rwanda waje Tanzania.
Yani wanaume wa Tanzania waende Rwanda. Wanawake wa Rwanda waje Tanzania.
Kwa nini wanaume wa Rwanda wasije Tanzania?
Basi utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Wewe unapenda unapenda.
Mnawazuia nini? Kuna kipi ambacho hamtaki?
Basi unapenda.
Napenda mnaonea wanaume
Yani jana baba tumeburudika, tumepata raha uwanjani, unaambiwa burudani nje ndani.
Siniambie.
Ndani wa uwanja, nje ya uwanja. Sino.
Nje ya uwanja. Make kule Musonda na Mzize.
Wewe naye siri yako basi kaka hauna ili.
Tuambie safari mapema imeanza pale Kigali, saa hizi tuko Rusumo hapa, tunatafuta safari ya kurejea nyumbani Tanzania.
Yes.
Maana tayari tuko mpakani na tunauvuka sasa kuingia upande wa Tanzania. Hali iko namna gani?
Yes.
Nafsi ikoje?
Kwanza niseme tu kuna msemo wazee wetu wahenga waliwaza wakasema, kwenda sehemu ambayo hujawahi kufika unaweza ukaiona ni ndefu sana, ila wakati wa kurudi chap kwa haraka. Kwa muda ambao tumeutumia leo kutoka hapa, kutoka Kigali mpaka hapa mpaka Rusumo, nimeona kama tumetumia muda mchache sana tofauti na siku tunakwenda. Safari imeanza vyema saa 12 ile kuelekea saa 1 kidogo, na mimi msema kweli mpenzi wa Mungu nilichelewa kidogo.
Kidogo upotee.
Nilichelewa kidogo.
Nini kilikuchelewesha?
Nilichelewa kidogo. Kidogo.
Ulichelewa.
Kwa hiyo ikabidi nikawa nimesubiriwa pale, tukaja tukaanza safari vizuri fresh, tumerudi.
Lakini hawajakusema.
Oya, mbona umepoa mwanangu kama
Hawajanisema sana.
Hawajakusema, lakini hawajakusema.
tumefungwa?
Unataka kigelegele tu. Sasa kigelegele.
Lakini hawajakusema.
Yanga tusema, we Yanga tusimanangagi. Yanga hatusimanangagi.
Amfanyaje? Okay, kusimangana.
Yanga huwa hatusimanangagi. Sasa ndio kusimanangaga, hatusimanangagi, yani huwa hatusimangani.
Sawa. Sawa sawa. Wanaosimangana ni wakina nani?
Wanaosimanangaga ni hao walioenda Zambia. Wakishinda hawana raha, wakifungwa hawana raha, wakisuruhu hawana raha.
Lini uliona wameshinda na wakawa hawana?
Oh my God, I'm telling you, you are forget.
Hawa.
Umesahau kuna mechi moja walishinda dhidi ya sisi, nikwambie. Wakashinda na nani pale na Mungo. Not na Mungo, nani Mtibwa hawa. Si walishinda goli 4. Ile furaha ndio inaendana na kushinda 4.
Hebu muulize.
Eti baba, vipi kwanza?
Shwari kabisa.
Uko good?
Kama kawa.
Vipi unaionaje mwenendo wa timu yako ndugu yangu?
Mimi naona mambo sio mabaya.
Mambo mazuri eh? Kupenda ni upofu wangu.
Eh? Amependa mwenyewe.
Umependa mwenyewe.
Nimependa mwenyewe.
Acha ikuwe.
Itaniua.
Kufa sasa, kufa tu.
Sifi sasa kwa sasa hivi.
Bado bado kidogo.
Bado bado.
Ama nini?
Nakufa sifi.
Kwa bana, mambo ya Zambia vipi shehe?
Mambo yameenda vizuri, namshukuru Mungu.
Mbona kasura kajachangamka kama mimi eh? Ampiga na
Kidogo kidogo tu.
kidogo tu.
Tena.
Na hiyo je?
Siwezi.
Ananiambia Zambia kweme tena, anavumilia tu ndio hivyo. Wachezaji unasikia ndugu yangu kwambia hivi,
Wachezaji wapo wengi tu wa kutosha.
biashara imani, biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Wewe una imani na matokeo mazuri, lakini timu lako linakuangusha. Eti Zambia mkasema mbali, kuna umbali gani? Sema timu lenu ni bovu. Ndio maana wakaenda wachezaji mashabiki wa kuokoteza okoteza. Walienda ngapi? 17 eh?
Walienda wengi tu.
10 na ngapi sasa?
Siwakumbuki.
Ila kwenye 20 wanafika.
Ila walienda wengi.
20 wanafika.
Wanazidi.
Kama wewe unakadiria kama 10 na ngapi?
Hata 200 wanazidi.
Salala. Hiyo dhambi atakujibia msemaji wako kabisa. Hiyo dhambi alotuongopea huyu bwana huyu. Eti Zambia wameenda mashabiki zaidi ya 200. Asalala.
Wameenda wengi tu.
200.
Wameenda wengi.
Sema ukweli ndio 200.
Walienda wengi tu.
Hebu angalia sura yako inasema ukweli la moyo, kinywa kinatuongopesha. Okay, thank you very much. Bwana, asalala mimi niwaambie sisi ni pira burudani, pira raha, pira gamondi. Una kipindi cha kwanza unatolewa kwanza upepo mpinzani, unatepeta, ukirudi kipindi cha pili ulimi ndala, magoli yanaanza kuingia. Tumemtandika mtu goli 2, we are back home. Yes, we wait akija huku tumtandike chuma ngapi? Sisi ndo tunajua password ya mafanikio ya klabu ya Yanga ipo kwa viongozi wetu, na ndio maana tunaendelea kufanya vizuri zaidi ya jana na zaidi ya kesho, zaidi ya jana. Sisi Dar es Salaam Young Africans, we win everything kudareki we hiyo hiyo.
Everywhere.
Yes, if you come here Elemereki sijui nani nani, na nakuomba ili ni ombi. I want to pray to my Lord.
My Allah.
Tunaomba Yanga tukiingia makundi tuletewe kama ni Mamelodi.
Inshallah. Inshallah.
Wewe huyu Simbilisi, huyu Simbilisi, Simbilisi aka Kolo, tunaomba ajae kwenye mdomo wa mamba.
Inshallah. Inshallah.
Tunaomba ajae kwenye mdomo wa mamba msimu baada ya makundi.
Inshallah.
Kwenye makundi tunasema ipigwe nje ndani, kurareki, tumnyoshe mtu, tumtoe upepo kipindi cha kwanza, cha pili tuna ulimi ndala tunamtandika.
Kabisa.
Maombi yangu na imani yatajibiwa.
Allah utasikia.
Na hata jana katika mechi ya kwanza ile nilivyoingia jana uwanjani, kama ulikuwa unaona mimi zangu ni kuzunguka, nilikuwa nawaambiaje raia, miongoni mwa watu wote tunaoingia uwanjani, katika mashabiki wote ama elfu kama ni 900 elfu ngapi, tunahitaji maombi ya watu watano tu yakubaliwe, tupate.
2000.
Hatujapata goli 5 hapo katika mashabiki wote waliokuwa wameingia uwanjani pale, na wengine wako majumbani, wengine wako wapi, yani katika watu wote tupate maombi ya watu watano tu kujibiwa maombi yao. Hatujapata goli 5 hapo. Acha tamaa sasa. Tumepata hata watatu, hatujapata pointi 3 kwenye mechi yoyote. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi wananchi, wana Yanga wenzangu, just pray for any team if we come is going to kucheza at the uwanja.
Ya.
Mambo ni raha, mambo ni buruburu, hatuna mbambamba. Tunamshukuru sana rais wetu wa Young Africans kwa support aliyotutilia.
Na niliwaambia ukitaka raha nenda man.
Nikagonge.
Ukitaka raha njoo raha. Ila ukitaka kudhulumiwa na nafsi yako nenda Zambia. Huwezi ukasema mimi nataka ushindi, unaweza kwa Zambia kwa watu 200. Hapana, yule katuongopea, kadanganya.
Akadanganya.
Costa zimetoka 1000 hapa kutoka Dar, Tabora, Shinyanga, Kigoma tu Rwanda. Mungu anakujibua majibu yako pale pale.
Bwana, shukrani sana.
Tumefika pap, Mungu atujibu yako. Wao wametoka watu mbalimbali kutafuta.